The spirit of the house. House spirit. Roho za nyumba au za nyumbani. Bwana apewe sifa. Not family spirit. I'm not talking about family spirit. I'm not talking about house spirit. I'm not talking about family spirit. Now I'm here to talk about house spirit. Biblia inasema Bwana asipojenga mji,
Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure.
Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi kweli wamejenga, lakini wamejenga bure. Bwana apewe sifa. Kwa kuna nyumba zimejengwa, wamefanya kazi bure. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi nini? Bure. I want you to learn something here. Na nataka nikufundishe nguvu iko wapi sasa hivi. Amen. Leo nataka Mungu akupe nguvu ya kushinda ya ajabu sana. Amen. Nataka Mungu akupe nguvu ya kushinda ya ajabu. Nataka nijue kwa nini unashindwa. There is a something of the father and the house. Amen. Kuna kitu kwa baba na nini? Na nyumba. Listen carefully. Nguvu ya Yesu yote mnayoiona duniani, nguvu ya Yesu si nguvu ya maombi, wala si nguvu ya kufunga, si nguvu ya chochote, ila ni nguvu ya baba peke yake. Yesu alishinda vita zote kwa sababu ya nani? Ya baba tu. Yesu alishinda vita zote kwa sababu ya nguvu ya nani? Ya baba. Amen. Kwa hiyo nguvu za Yesu zote is because of the Father. Kitabu cha Luka, Biblia inasema sauti ikasikika kutoka mbinguni. Amen. Nafikiri kila mtu anafahamu mstari. Sauti ikasikika kutoka nini? Biblia, Yesu alipokwisha kubatizwa, Roho akashuka kama hua. Amen. Na sauti ikatoka mbinguni ikasemaje? Huyu ni mwanangu mpendwa. Kwa mara ya kwanza nayependezwa. Kwa hiyo Mungu amedecree kwamba ni mwanangu mpendwa nayependezwa naye. Tunaelewana eh? Kwa hiyo Mungu anasema huyu ndio mwanangu mpendwa nayependezwa naye. Msikize yeye. Bwana apewe sifa.
Amen.
Msikize nani?
Yeah.
Kwa hiyo kumbe Yesu alikuwa na baba ambaye babake nini? Ni Mungu. Bwana apewe sifa. Na Yesu hawakumsulubisha kwa mambo mengine. Wamwambia sisi hatuna shida naye. Hatumsulubishi kwa miujiza aliyofanya. Tunampiga mawe kwa sababu yeye aliye mwanadamu,
Nasema yeye mwana wa Mungu.
kusema yeye ni mwana wa Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani hicho tu ndio ugomvi upo. Hata dini zingine hawana shida na Yesu. Wanakataa kuwa Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Hicho tu. Na ukitaka kubadilisha dini ukawa dini nyingine, sasa nihitaje? Yaani ukikiri unasema Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Atakayekiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai ataokoka. Bwana apewe sifa. Sasa wale wakwambia hivi, sema Yesu sio mwana wa Mungu aliye hai. Yaani vita iliyopo ni ya Yesu kuwa mwana wa Mungu aliye hai peke yake. Hata dini zingine, ili ubadilishe dini uwe mtu fulani, sitaki nitaje. Amen. Wakwambia sema kwamba Yesu sio mwana wa Mungu aliye hai. Ukisema Yesu sio mwana wa Mungu aliye hai, mbadilisha dini. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo there are something, kuna kitu hapa hakiko sawa cha kwa nini watu hawataki Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Why? Pastor, soma pale.
Mathayo 3 mstari wa 16 17 inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Ndio. Ndio.
Na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu anayependezwa.
Naye.
Kwa hiyo Yesu anajua yeye ni mwana wa Mungu aliye nini? Aliye hai. Bwana apewe sifa.
Amen.
I want you to learn something. Please listen. Kuna mahali naelekea kunatisha sana. I want you to understand something. Amen. Now Yesu ameenda mahali Mathayo 8 pale 29.
Mathayo 8:29 Biblia inasema, na tazama wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? 28.
Yes.
Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana
Watu wawili wenye pepo walikutana. Watu wawili wenye pepo walikutana naye.
naye wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipitia njia ile.
Ndio.
Tazama wakapiga kelele wakisema,
Wakapiga kelele wakisema,
tuna nini nawe mwana wa Mungu?
Walisemaje? Tuna nini nawe mwana wa Mungu? Bwana apewe sifa. Wanauliza tuna nini nawe mwana Hawakumuuliza tuna nini nawe Yesu.
wa Mungu?
Tuna nini nawe mwana Even demon, mapepo, they knew Jesus as the Son of God.
wa Mungu? Oh yes. Amen.
Ya, hata mapepo yanajua kwamba Yesu mwana ni kiumbe pekee ajui kwamba Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kama haujui kwamba Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kauliza mapepo, they tell you. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana watu wengine hawataki kuamini kwamba Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kama hutaki kuamini kwa sababu Prophet Philbert anahubiri injili kwamba Yesu mwana wa Mungu aliye hai, go ask demon. Yaulize mapepo, who is Jesus? Demon will tell you Jesus is the Son of God. Praise God.
Amen.
Are you listening?
Amen.
Kwa ukikataa kwamba Yesu mwana wa Mungu ni akili yako chafu, uliza mapepo. Yaani mapepo ya kuzidi akili. Even demon yanajua, mapepo yanajua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai.
Hai.
Ni wewe umezaliwa Morogoro na India unasema Yesu mwana wa Mungu aliye hai. You have something wrong somewhere. Bwana apewe sifa.
Amen.
Jesus is the Son of God. Wangapi wamenielewa? Sababu Bwana Yesu, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Sasa nataka nijue, nikupe siri ya hii mwana wa Mungu aliye hai ina maana gani? The Son of God. Amen.
Amen.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Hai.
Yaani Yesu, hakuna mahali Yesu aitambulishwa kama Yesu. Yesu alikuwa anatambulishwa kama mwana wa Mungu, the Son of God. Amen. Kwa mapepo hayakuogopa Yesu mahali popote.
Amen.
Yaliogopa Yesu kwa sababu ni only a child of God, a son of God.
Oh yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Pepo haitakuacha mpaka siku nikujua wewe ni wa nani, ni mtoto wa nani. Bwana apewe sifa. Hata hapa duniani leo watu wanatambua kwa nguvu za baba yao. Amen.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Yaani kuna watu mnawaogopa kwa sababu baba zao ni fulani. Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Baba yao ni fulani. Kwa nguvu ya baba ndio baraka ya mtoto. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unasikia chongea? Kwa nguvu ya Yesu yote ni kuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa mapepo yalipomuona yakamtetemekea, yanaogopa, yanashake, yanaogopa. The Son of God is here. Hawaogopi kwa sababu Yesu amekuja. They fear because the Son of God is here.
Amen.
They are afraid because the Son of God is here. The Son of God is here. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yanaogopa kwa sababu mtoto wa Mungu iko nini? Yaani hapa akitokea mtoto wa Rais Samia, si ndio? Akawa hapa.
Yes.
Mnaweza yani hata ibada msiabudu. Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa. Only a child, a son, a daughter. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unasikia chongea?
Amen.
Unasikia chongea?
Amen.
Unasikia chongea?
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unanielewa eh?
Amen.
That's why tatizo utakaolipata leo la kwanza, ukiiba kuku, swali ni lipi? Swali la kwanza, babako nani? Who is your father? John John. Bwana apewe sifa. Wataka ujue John nani? John Paul. Amen. They want to know your father. Na ukiiba utasikia mtoto wa fulani kaiba. Uongo kweli? Yaani hawatakulifaa kwamba umeiba. Watasema mtoto wa Maria kaiba. Bwana apewe sifa. Amen. Hawatalifaa wewe mwizi. Guzi mwizi atakuwa mtoto wa fulani afeje?
Iba.
Inua mkono wako juu, Bwana Yesu. There are something of the Father.
Bwana Yesu. There's something of the Father.
Kwa mapepo yanamuuliza Yesu, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
Hai.
Hayakuogopa Yesu. Yaliona mwana wa Mungu, the Son of God is here. The creator of the heaven and the earth. Now his son is here.
Oh yes.
Oh my God. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani muumba wa mbingu na nchi, mwanae amekuja. How do you think now? Wasikie ndio wewe umetokea hapa. Wanasema mtoto wa muumba wa mbingu na nchi amekuja. Ulimwengu wa giza utatetemeka. Unajua the Son of God, he is here now.
Yes. Amen. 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 Amen.
Praise God.
Amen.
That's why Yesu alipokanyaga mapepo akaanza kupiga kelele, yanasema tuna nini nawe mwana wa Mungu? Tuna nini nawe mwana wa Mungu? We know you are a son of God. The book of Luke chapter 9:18.
Biblia inasema, ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwapo pamoja naye, wakawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani?
Ndio. Yesu akauliza, makutano wanasema mimi kuwa ni nani?
Wakamjibu akisema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mojawapo wa manabii wa kale amefufuka.
Sasa akasema, Ndio.
Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu.
Bwana pesa.
Amen.
Nenda Mathayo yake.
Biblia inasema, basi Yesu akaenda zake pande ya Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Yes.
Wakasema, wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Angalia Yesu anauliza swali. Watu mtaani wanasema mimi ni nani? Wengine wanasema wewe ni Elia, wengine Yohana Mbatizaji, wengine Yeremia. Akauliza, je, ninyi nataka nijue ninyi mnanena mimi ni nani? Akasemaje?
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio. Wewe ndio Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu aliye hai.
Wa Mungu aliye Haitoshi kusema mimi ni Kristo. Ni Kristo nani? Ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Hai.
Bwana apewe sifa. You get my point? Amen. Yesu anataka kusema mimi, watu wananena mimi ni nani? Akasema wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Hai.
Praise God.
Amen.
Kwa nguvu ya Yesu ni nguvu ya kuitwa mwana wa Mungu aliye hai.
Hai.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yohana 14:8.
Yohana 18, Yohana 14:8 Biblia inasema, Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha.
Ndio. Ndio.
Yesu akamwambia,
Filipo anamwambia kila siku Yesu anasema babangu, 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 baba. Listen me carefully. Babangu, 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 babangu. Sasa wakamwambia Bwana, sasa utuonyeshe huyo baba. Tunasema Yesu ni mwana wa Mungu. Wewe baba yako yuko wapi? Baba yako, show us your father. Amen.
Amen.
Tuonyeshe huyo baba.
Yesu akawaambia, Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Ndio. Mimi nimekuwa na nyinyi siku zote, wewe usinijue Filipo?
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
Aliyemuona Yesu ameniona nini? Aliyemuona mimi amemuona Baba.
Baba.
Amen.
Amen.
Na kuna maana anasema nafanya kazi ya baba yangu.
Yeah.
Amen.
Amen.
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Baba.
Kwa uwepo wa Yesu mahali is the presence of the Father. That's why mapepo yanasema tuna nini nawe mwana wa Mungu aliye?
Hai.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unanisikia?
Amen.
Aliyeniona mimi amemuona nani?
Baba.
Baba. Unanisikia? There is a power of the Father. Mathayo 6 akasema ninyi salini hivi.
Biblia inasema, basi ninyi salini hivi.
Basi ninyi salini hivi.
Baba.
Listen, listen. Leo nakufundisha namna ya kusali. Ninyi salini hivi, ninyi salini ninyi ombeni hivi.
Hivi.
I need to give you how to pray, how to pray, how to pray, how to pray, how to pray. Ninyi salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni.
Speak, my Father, our Father in the heaven. Baba yetu uliye nini? Baba yetu uliye nini?
Mbinguni.
Angalia Yesu anawahamisha watu kutoka kusali baba yetu aliye Dodoma, aliye Tabora, aliye Morogoro, aliye Singida, aliye Bukoba, aliye Mara, aliye Sumbawanga. Unasema baba yetu aliye nini? Hivi tuseme ukweli. Usimama hapa na babako mzazi. Amen. Ambie baba yangu uliye mbinguni. Atakuelewa? Anasema sasa nyinyi salini hivi. Baba yenu aliye mbinguni.
Mbinguni.
Yesu anakuhamisha kutoka kwenye familia fulani, kwenye nyumba fulani, anakupeleka kwenye nyumba nyingine, a new family. Praise God. Ninyi salini baba yetu uliye nini?
Mbinguni.
Mbinguni. Amen.
Amen.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Mbinguni.
Tupe leo riziki zetu. Haleluya.
Amen.
Baba yetu uliye nini?
Mbinguni.
Na kuna maana anasema Ni mtoto yupi akimwomba baba yake mkate, soma pale pastor, atampa nini?
Jiwe.
Sio zaidi ba You can read there. I want to learn something.
Mathayo 7:7.
Bwana apewe sifa. Nataka uondoke leo na nguvu ya ajabu ya kushinda magonjwa, laana, mikosi, vita, uchawi.
Amen. Mathayo 7:7 Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona.
Eh? Ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Listen, kinachokusumbua ulioko hapa, hauna uhakika na baba yako aliye mbinguni. Amen.
Amen.
Ombeni nanyi mtafanyaje?
Mtapewa.
Eh.
Tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Ndio.
Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Ndio. Ndio. Eh.
Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe?
Ndio. Ndio.
Au akiomba samaki atampa nyoka?
Ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa nini?
Jiwe.
Samaki atampa nini?
Nyoka.
Ni nani hapa baba yako, mtu yoyote hapa? Sasa Yesu akuita baba sasa. Miongoni mwenu ninyi ni mtoto yupi akimwomba samaki panyoka, mkate atampa nini? Jiwe. Eh.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu
Ikiwa ninyi mlio waovu,
mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema,
kama nyinyi mlio waovu mnajua kulipa ada za watoto za shule,
je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
je, si zaidi baba yenu aliye wapi? Aliye mbinguni. Bwana apewe sifa.
Amen.
To know God as a father. Hear me. There is a level of God to be a God. Kuna kiwango cha Mungu kuwa Mungu. Hata mimi Mungu nimeshatoka kwenye level ya Mungu kuwa Mungu kwangu. God is not my God, is my father.
Amen.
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 Yaani kuna level ya Mungu kuwa Mungu, hiyo ni level ya chini kwangu. Ila level ya Mungu kuwa baba yangu ni level nyingine ya ajabu. Yeah, listen. Mungu anaweza kumkataa. Unaweza kumkataa Mungu. Uongo kweli? Kuna uwezekano wa mtoto kumkataa Mungu, mtu kumkataa Mungu inawezekana.
Yes. Yes.
That's why kuna wapagani. Amen.
Amen.
Yaani level kwa Mungu ni level ya chini. Kwa sababu ukiwa Mungu unaweza kukataliwa. Uongo kweli? Uongo kweli? Kwani kuna watu hawampendi Mungu? Hawamwabudu Mungu, sio hapo?
Yes. Yes.
Wana shida, waishi.
Wanaishi.
Awali, hawaendelei.
Wanakula. Naendelea.
Amen. Kwa hiyo Mungu ni kuitwa Mungu ni level ya kawaida.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwako wewe unaweza kumkana. Na ndio maana watu wengi waliokoka wanamkana Mungu, hawampendi, wanamwacha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini ndio pastor, come pastor. Hata aende wapi huyu, huyu aende wapi? Hana uwezo wa kumkana babake mzazi popote pale.
Yes.
Anaweza kumkana huyu?
Hawezi.
Eh? Anasema jamani, okay, kwanza leo wewe sio baba yangu.
Anajeuri.
Uhusiano umekufa.
Bado.
Uhusiano wa Mungu na mtoto kafa. Lakini uhusiano wa baba na mtoto hauwezi kufa. Ni kama yule kijana aliyetopaja mali, ameondoka, si ndio?
Yes.
Baada akasema nitarudi nyumbani kwa baba Oh my God, Bwana apewe sifa.
yangu. Amen.
Uhusiano wa mtoto na baba hauwezi kufa milele.
Amen.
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 Hauwezi kufa milele, milele, milele. Ni uhusiano usiofutika.
Oh yes.
Are you listening?
Amen.
Relationship between a father and a son. Uhusiano kati ya baba na mtoto hauwezi kufa milele. Lakini uhusiano wa Mungu na mtu unaweza kufa.
Amen.
That's why Mungu alipokuja akasema hawa jamaa lazima wazaliwe mara ya pili. Amen.
Amen.
Kwa maana maisha magumu ulionayo ni kwa sababu umezaliwa mara ya kwanza na baba yao wa Morogoro, na baba wako wa Mbagala, baba yako wa Arusha Moshi. You got a problem because your father, a carnal man, cannot defend you. Bwana apewe sifa. Kwamba leo unapitia vita kwa sababu baba yako wa duniani, Biblia inasema hivi, baba zenu walikuwa mara jangwani kufanyaje? Wakafa. Amen.
Amen.
Lakini mara ni wapayo mimi, hamtakufa milele kwa sababu baba yenu anaishi milele.
Amen. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Wangapi mnaelewa vizuri? Unanielewa eh?
Amen.
Kwa uanza baba, akishatokea baba uja nyumba. You get the point?
Oh yes.
Uanza nani? Baba. Akishatokea baba uja nini?
Nyumba.
Nyumba.
Oh, listen. That's why nataka niteach law ya familia. Uanza baba, uhusiano usiokufa ni wa baba nani?
Mtoto.
Biblia waheshimu
baba yako na mama yako upate heri na miaka mingi duniani.
ili Ili upate uwezo na miaka mingi nini?
Duniani.
Kuishi miaka mingi duniani sio swala la maombi. Ni kumheshimu baba na mama. Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Anayebeba destiny yako ya kuishi duniani ni baba na nani? Sasa anasema be born again, zaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni Mungu alijua kwamba kuna shida kule kuzaliwa mara ya kwanza kwa baba aliyekuzaa. Amen.
Amen.
Baba, Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi na sasa hawako, nasi tumechukua maovu.
Yeah.
Soma pale pastor. Maombolezo 5:7. Baba zetu walitenda dhambi na sasa nasi tumechukua maovu yao. Rudia tena, soma pale.
Maombolezo 5:7 inasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Ndio.
Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
Ndio.
Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Watumwa watawala, mwapata chakula kwa kuhatarisha nini?
Nafsi.
Yaani wewe unahangaika, unapata chakula kwa kuhatarisha nafsi. Unabeba zege. Fanya kazi ngumu ufanikiwi. Unahatarisha nafsi kwa sababu baba yako aliyekuzaa alitenda dhambi na sasa huko na wachukua maovu yake. Sasa Mungu anasema zaliwa mara ya pili, achana baba zako waliotenda dhambi wakafa. Now be born again. Let me God be your father.
Amen.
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 Acha mimi Mungu sasa hivi niwe baba yako wa mbinguni. Ukitembea mahali popote watasema tuna nini nawe mwana wa Mungu aliye
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hiyo ndio nguvu pekee inaweza ikautisha ulimwengu wa giza. Ndio nguvu pekee inaweza kutisha mapepo. Ndio nguvu pekee ambayo inashinda uchawi wote. Ndio nguvu pekee ambayo inashinda laana zote. Ndio nguvu pekee ambayo inashinda kila nguvu ya giza na pepo. That's why to be born again. Anasema ninyi watoto wa Mungu mmezaliwa mara ngapi? Ya pili. Haleluya. Anasema mmezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Soma pale pastor.
Petro wa kwanza 1:23 Biblia inasema
ndio,
kwa kuwa amezaliwa mara ya pili.
Mmezaliwa mara ngapi?
Ya pili. Si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika.
ndio, Mara ya kwanza mmezaliwa kwa mbegu. Kila mtoto aliyezaliwa amezaliwa kwa mbegu ya baba, si ndio? Hiyo mbegu ya baba huwa inaharibika, inakufa. Lakini anasema ninyi mmezaliwa kwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika.
Ya kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukizaliwa kwa mbegu isiyoharibika, mwanangu, utadumu hata milele. Oh my God.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unazaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika, ya neno la Mungu. Kwa hiyo sasa ukizaliwa kwa mara ya pili kwa mbegu ya Mungu aliye hai, wewe hautaharibika milele. Unahesabika kuwa mwana wa Mungu aliye hai. Nani anachongea? Sasa ukishazaliwa mara ya pili ukawa mwana wa Mungu aliye hai, hauhesabiki tena kuwa mwana wa Mungu, mwana wa John, mwana wa Paulo. Unaanza kuita wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Bwana apewe sifa. Utakapotembea popote utaonekana wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.